Now students, huh? You know this is an institution and we need funds to run this institution. Are we together?
Yes.
Yeah?
Yeah.
Hatuwezi survive bila pesa hapa. And with that point, obviously unajua nini nimewaitia hapa? You know? Tunataka pesa ile balance ambayo uko nayo, ambayo mzazi hajamalizia school fees, uende. Unajua? We don't want you to be parasites, to be depending on the money that other parents have paid. Are we together?
Yes.
Kwa hivyo nataka uniende nyumbani, uniletee pesa ambayo umebakisha. Na wewe mzazi wako analipaka pesa mapema. What happened?
Alisema pesa imechelewa kidogo.
Ehe.
Yeah.
Imechelewa wapi?
Aliweka kwa account lakini imechelewa.
Sasa tunaona sasa that is inafanya nalipwa pesa yangu kama nimechelewa pia. Why are you expecting me to get my money? Eh? Unajua mnafanya pesa yao inalipwa kama mshahara imedelay. Eh? That is not a good thing, young man.
Yeah.
Pesa yako ni ngapi?
Ni 1500.
1500.
Yes.
Have you paid for the firewood?
No.
That the 30 shillings for the firewood.
No.
Eh?
Not yet.
Na mbona unasema 1500? You want to be a con man?
No.
Eh?
You know, ni 1530.
That is 1530.
Yes.
15?
30.
Enda nyumbani uniletee 1530, young man. Enda uniletee 1530.
Yes.
Enda uniletee 1530, young man. Eh, Irungu.
Yes, teacher.
Yako ni ngapi?
Yangu mimi nililipa jana nikabakisha balance kidogo.
I know your parent was here yesterday. Alikupatia pesa ngapi ukalipa?
Lipa yote ikabaki 500.
Ikabaki 500.
Eh.
Deni ni deni. Nasikia?
Yes.
Hakuna pesa, hakuna deni kidogo na deni kubwa. Deni ni deni.
Ni deni.
Deni ni deni. Kwenda nyumbani uniletee pesa?
Niliambia nisoma some atalipa hiyo.
Hakuna, go home. Kuja na mzazi ama kama si hivyo kuja na pesa. Are we together? I don't argue with the students. Kwenda nyumbani uniletee pesa. And you? Huh?
Mimi niko na mpaka ya last term.
Peter. Huh? Eh?
Niko na mpaka ya last term.
Uko na deni.
Eh.
Yours is 10,000
Ilikuwa 10,700.
700.
Eh.
Lakini mama yako alinipigia simu tumeongea. Go back to class. Enda usome, nataka kupata kama blackboard imekuwa imepanguzwa, ni masaa tunasoma hesabu leo.
Si tunaweza unajua naweza kuwa nayo nikiendea saa hii.
No, no, no. Si ako na simu. Si ako na simu, young man. Amenipigia. Tukazungumza. Akaniambia huyo kijana hiyo mambo atashughulikia.
Leo niliacha simu yake haina moto.
Yes. Ilikuwa na moto. Enda kwa darasa ukasome, young man. Unapenda kwenda nyumbani sana. Enda.
Sikuwa kufukuzwa fukuzwa hivi. Sasa hivi umenitoa kazi.
Sasa mimi ananifukuzia na umelipa jana.
Ah, hata siingii na mgoja hapa.
Twende kwa ofisi yake umwapigie hapo.
Hakuna. Hii ni masaa yangu ya kazi, siendi.
Usi wajua hadi ulikuwa hapa kuacha ripoti useme nisifukuzwe.
Hata uniitia kuja hapa tuongee. Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Sasa mimi nafukuzwa na wengine wanasoma huko, nitasoma saa ngapi?
Nilikuwa nimekuambia akuruhusu usome hii wiki yote nitafute pesa. Sasa hii pesa imetoka wapi?
Sasa si umelipa jana nifukuza ati juu ya 500.
Ah, 500 atagojea. Nilimwambia kwani asikiagi?
Si tuende kwa ofisi ndio tukaongee na yeye tukaongea.
Hapana. Hapana, mimi hata umenitoa kwa kazi alafu niambie niende kwa ofisi. Nataka hapa kuja tuongelee hapa. Ni akuje hapa, mimi ananipotezea wakati.
Yes, mzazi wa Irungu.
Yes.
Yes.
Mwalimu.
Naona umekuja eh?
Jambo.
Yes, salama sana.
Umenifukuzia mtoto na tulikuwa tumeongea.
Ah, unajua sasa wacha nikwambie mzazi kitu moja, eh?
Eh.
Unajua hii shule iko na watoto wengi. Eh? Na unajua sasa management ambayo iko juu, unajua mimi inani pressure.
Sikatai. Eh.
Inaniambia mbona watu hawajalipa school fees, ni kama anacheza na kazi. Na si unajua hiyo maneno mzazi.
Ah, sasa tukiongea na wewe unabadilisha.
Eh.
Tuliongea juzi nikalipa nikabakisha 500. 500 ni kitu ya kufukuzia mtoto, mwambie asome.
Nia, hata nimemwambia kimbia.
Eh.
Najua huwezi kosa 500 mzazi.
Hapana, pesa inakosa hata shilingi moja inakosa.
Eh? Sasa ndio nikasema acha nimtume. Unajua alikuwa na wengine, si vizuri nitume wengine nibakishe eh.
Eh, patia hii wiki, hii wiki wacha iishe.
Hapana mzazi. Unajua huwezi enda hivyo. Eh?
Pesa mada itakuja.
Sasa mpaka sasa tunaona leo ni siku gani sasa na unajua tunahitaji hiyo pesa.
Hapana.
Unajua hiyo pesa imekaa sana mzazi.
Pesa hakuna, pesa kwa nyumba hakuna. Hata akikaa kwa nyumbani, hiyo ni hakuna usaidizi.
Na sasa atatumia nini hapa anafaa kule, hapa anafaa afanye nini?
Ah.
Na sasa itafanyika aje kweli mzazi?
Acha hata akae tu asome.
Ah ah, mzazi hiyo
Juu hakuna faida yako nayo kwa nyumba huko nyumbani.
haiwezi wezekana. Wacha nikwambie mzazi, hiyo ni pesa kidogo. Hata unaweza shika kitu kama mbuzi ama kuku uuze.
Ah, hapana. Hizo vitu ama broker ananunua buzi hasara shilingi 2,000 ukiuza buzi yako sio ni hasara na buzi umelisha miaka 5.
Hai mbuzi ni 5,000.
Do.
Ya mbuzi sasa ni 5,000. Si ndio kwa soko?
5,000 wapi? 5,000.
Eh.
Shika. Shika. Peleka kwa soko. Ulete 5,000.
Pana. Sasa nitapeleka aje kwa soko? Sasa hiyo si mambo yenu. Sisi ndio mnafaa mpeleke kwa soko, mniletee.
Umesema unajua ni kwa soko.
Eh?
Uende uuze 5,000, utoe 500 ya huyu school fees. Ulete 45.
Sasa wewe mzazi, si wewe ndio unafaa upeleke kwa soko, uuze, uniletee 500 nichukue hiyo 45.
Ah, unajua unajifanya unajua sana. Mimi nikikwambia sina 500, huwezi sikia. Sasa wewe enda uze.
Ah, mzazi, eh?
5,000 ulete 45.
Kwa utuletee pesa yetu sisi.
Enda, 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 enda.
Aje mzazi, hii ni kazi yako.
Enda, enda, vie, enda.
Enda utuletee pesa yetu wewe.
Enda, ulete nini?
Si mkaenda muuze nyinyi.
Wewe nataka ujifanye. Ngoja.
We are not joking here.
Enda uze hiyo buzi. Na unajua ni uko na deni yetu. Eh.
Ukuja pesa yetu. Hii ndio watuchapa.
Kama mwalimu.
Mngojee hapo paka akupatie hiyo pesa.
Enda usome. Eh.
Naenda kusoma.
Lete 45.
Anajua anasema sema mabroka.